Ladies and gentlemen, welcome to TEENS Hub. In front of you, we have three amazing humans, and they'll introduce themselves, starting from the guy with the black jacket.
Hi guys, my name is Agatha.
So you guys know what we're going to discuss, ndio? We're going to discuss the true mark of a Christian, yeah? Both in school and outside here, ndio? Yeah? So let's start with the lady with that lovely shirt. How do you know a Christian uko shuleni kwanza? Okay. Ama naiba slippers za watu kwa dom, uko ni Christian. Sawa. Yeah? Agi, unajuaje Christian kwa shule?
I go with Cheryl's comment.
Ati you know Cheryl is a Christian?
No, I'm saying I go with Cheryl's opinion.
You go with Cheryl to the same school?
No, what Cheryl is saying
How do you know a true Christian? I want your answer. Hii mambo ya kufuata Cheryl.
through his or her actions.
Through his or her action. Wes? The display. So, watu wakijiintroduce jina, watu sema I am so and so and I am saved. So nyi wote mmesema jina zenyu na sijasikia mtu akisema I am saved. Wes, are you saved? Yeah, so you could not be a Christian, yeah? And you're not saved. Okay. Aya, Agi, mbona hukusema you're saved?
Si lazima mtu akijiintroduce aseme I'm saved.
Why?
Si lazima.
So now, how does somebody know you're saved if you don't tell them you're saved? Umesema si lazima. Cheryl, do you believe si lazima? In what way? Yes, what's the difference between a Muslim and a Christian in your school? Ama nyie hamna Waislamu? Unajuaje huu ni wa CU, huu ni wa hiyo ingine? How? So like it's written on their head or it's written on their chest. Ama wanaekanga kwa uniform. How do you know? Hebu let tell us. Which characters are these? Hizo ndo nataka at least ni explain hata 3. How when you need extreme. Yeah? Cheryl, 3 characters of a Christian. Zenye wewe unajua ukiona okay, kwa shule, in school, eh?
In school, maybe they're good for services, on Sundays, and they are in their class before
Aha. The baby on the group, patie 3 characters.
Yeah, shule kama huyo mtu anaweza enda mbele kila saa, mtu akiulizwa kuvolunteer kuomba, yeye ndo wa kwanza kuinua mkono. Yeah.
Hizo characters ni poa sana. Now let's get back to something else, which I have noticed with so many teenagers. The way you guys have not introduced yourself as Saved people is how most people do it. And it is because wanataka kuishi 50-50. Mtu asijuange huyu ameokoka. Eh? Ukisema I'm saved na ni siku ya enter na uko wewe uko enter badala ya CU, sasa inakuwa ngori. Eh? So, Wes, are you proud to be a Christian? Are you proud to be a Christian? Can you stand in your dining hall and tell people I'm a Christian? Unaweza? Okay. Are you proud to be a Christian? Abi?
Yeah, I'm proud.
Mbona hukusema umeokoka? Ehe, Cheryl? So, how can you advise these people wenye hawataki kujiidentify as Christians in school kwa sababu maybe they fear judgment ama wanataka kwenda enter, unajua? Eh? Wes, Jeff ni Mkristo. Lakini Jeff anapenda kwenda enter sababu it's the only day he gets to watch TV in school. Ndio? Now, Jeff akisema ni Christian, watu wa enter watakuwa wanamwambia, wewe si ulisema wewe umeokoka, enda CU ba. You know, unaweza ambiaje Jeff? Okay. So atafanya aje? Lazima aende enter pia. Ama enter ni ya watu wa shetani. So atadeal aje na hiyo story ya yeye ni Mkristo na anataka kwenda enter, so anaficha white ndio watu wasijue, at least aende enter. Mi sijui wewe Christians who dance. Okay. Haya, Cheryl, utaambiaje huyo dem anataka kwenda enter, eh? Akienda huko CU, anapata hata elewi kitu lakini ameokoka. So anataka aende huko. Na tusidanganyane, shule za madem kwanza enter wanafanyanga mambo mengi sana. Tusitaje, tuwezi taja, lakini they do a lot of things. Cheryl, how would you advise this lady on her earphones? Okay. Sasa akienda enter, watamwambia wewe ulisema umeokoka, wewe enda CU. Iko. Wewe hujui. Hujaiokoka Sunday moja kwa church, alafu kila mtu kwa hiyo Saturday ingine anangoja kuona kama utaenda enter ama utaenda CU. Inafanyika? Wale watu wanaokokanga siku za weekend challenge, alafu kila mtu anangoja. Mnangojewanga muone huyu sasa ataanza kwenda CU ama atarudi enter. Na huko enter yeye ndio dancer number 1. Yeye ndiye anajua kushake, eh? Wewe, you will tell us your name and how you would advise somebody mwenye haizi enda enter ati sababu yeye ni Christian. Okay?
My name is David. I'm born again. Mi kusema kweli kwenda enta si mbaya. Mi huenda. Lakini ikifika kwenda CU, inabidi usacrifice uende CU saa zingine. Saa zingine hii life. Mi ningesema tu sacrifice.
Aende CU, a sacrifice. Kwenda enta si mbaya, lakini lazima mtu make sacrifices kwa hii life.
Do you agree with him? Wes, do you agree with what he has said? Huh? A sacrifice. Aki, do you agree with what this guy has said?
Yes.
Uh-huh. So that one means mse mwenye ameokoka ni kumaanisha hafai kwenda enta, si ndio? Eh? Enta ni mbaya. Ukiokoka usiende enta. Enta ni ya watu wa shetani. Si ndio? Eh? Wewe unacheka sana. Kuja. Tuambie. Na kwanza tuambie kama wewe uenda enta ama uenda CU. Mwenye ameamka huyo anakaa tu enta. Eh? Wewe unaendaga enta?
Naenda.
So, na wewe ni Christian.
Eh.
How feel guilty?
Mbona?
Sababu naenda enta na watu wameokoka wanaenda CU. Is it wrong for Christians to go for enta during the weekend?
No.
Hmm?
No.
Why?
It's your wish.
Eh?
If you want to go for CU or entertainment, it's fun.
Wes bana, hebu changia hiyo story bana. Wewe unaendaga enta? Hiyo ni poa. Eh. Eh? Intention, eh? Intention ina matter pia, si ndio? That's a very good angle to look at it. Cheryl, we unakaa wasi. Una dance galapago. So how do you balance? How do you balance? As a Christian, how do you balance that? Because Christian lazima uwakilishe CU. CU inamaanisha Christian Union. Enta mimi sijui ni union ya kina nani, lakini CU inamaanisha Christian Union. Eh? So, how do you balance? Wes, wewe umesema unaendaga enta. Okay? Ukienda CU hao watu wa CU wakwambiaje sasa wewe ndio hiyo pande ingine rudi huko. Unaweza balance. Too active. So, Aki, challenges gani una face kwa shule as a Christian, kujirepresent kama Christian? Nini saa ingine inafanya ufeel hawezi ambia watu we ni Christian juu maybe kuna vitu hazitaenda mzuri. Challenges gani?
Like ukienda kwa watu kujiintroduce as a Christian, wataanza kukumock, waanze kukuangalia nyuma.
Oh, kusengenye, inaitwa kusengenya. My friend, what can make you not to say you're a Christian in school? Also inakulimit wase wenye unaweza tembea nao. Wewe sinajua usemangi umeokoka shule. Kwa nini? Hiyo si poa. So hiyo ndio inafanya usiambie watu wewe ni Christian. Okay. So hapa kwa crowd, anybody Who faces any other challenge ya kuji-identify as a Christian in school? Haya, tuambie.
TEENS Hub, how are you guys? Kwanza mimi naitwa Ray. Na challenge inakwanga tu ni like unacheki wasee wanakuangalianga sana, like kale ka mistake unafanyanga inajajiwa sana kuliko wale wengine, so unapata kale ka judgment, ulisema we ni Mkristo, ulisema we ni Mkristo, so una feel like ai, wacha nifiche. So hiyo ukificha, that's like a sin because now you are denying God.
Ushai deny God? Eh? Bado? Okay. So those are some of the challenges you guys face in school while identifying yourself as a Christian, right? Now, Ray, nani, Wes, wewe umesema uji identify as a Christian, si ndio? Boldly. Kumaanisha wewe huogopi hizo judgments, si ndio? So how do you deal with that judgment? Huh? Hebu tuambie Flonic. Unajua inaweza kuwa watu wakistrike hiyo pia unaenda na flow, una strike na flow ni gani? Au una relate vizuri na wasee, that's a good thing. Aki ama wewe usemangi umeokoka?
Sometimes I do.
Sometimes you do. Wakikumock unafanya aje? Mnalia?
Siwezi lia mbele ya watu. Unaacha tu wanakaa na hiyo. Oh, God will judge them one day.
But God might forgive them. Yeah? God anaweza forgive.
Haya, bado wanasemanga forgive and forget.
Yeah. How do you deal with judgment as a Christian? Okay. Now, dealing with that is very, very hard. And one of the things you might decide to do is to live as a true Christian. Ndio? And kuna myths na facts about living as a Christian. For example, one of the myths ya ile tunaambiwanga ya live as a Christian is wewe unafaa unyang'anywe kila kitu. Mtu akikunyang'anya kila kitu unamwambia God will forgive you, Mungu atakusamehea. For example, mtu akikuibia shati umpate nayo, unafaa umwachie as a Christian, mwambie God will forgive you. Mtu akikuibia kiatu, unaweza utatembea tu mguu tupu as a Christian, umwachie because God anaforgive watu. Na mtu akikuslap on the right, unafaa tu umwekee hivi on the left apige pia because wewe ni Christian, okay? Those are some of the myths that we have as Christians. Wes, kuna uongo gani zenye ziko chuo zenye watu wanasema Mkristo anafaa kuwa? Okay. Like ukinunua mbili unapea mtu mmoja bana. Sio mchoyo bana. Yeah, that's very true. What other myth do you guys face in school? Ama ni hiyo ya mandazi tu. Aki, uongo gani ziko huko za zenye unaekelea Christian?
Ukifanya mistake shule, watu wataanza kukuambia unasemanga we ni Mkristo na wewe unafanya Fanya kitu haifai. What is that? That's what I face.
Okay. Kuna any other myth that you guys know? Any other myth that you guys know that you face in school?
Ni Mkristo tu anafaa kuwa mzuri kabisa. Hivyo tu. Yaani hufai kuwa mchoyo. Ukiwa Mkristo hufai kuwa mchoyo.
Eh? Those are some of the myths that are there.
Joy.
Hiyo side kuna mtu ako na myth? Zile uongo zenye tunaambiwa as a Christian. Eh? Eh? Hebu tuambie moja. Nyinyi hamna, kwa hivyo nyinyi ni Wakristo wazuri, hamface challenges. Life ni smooth. Eh? So, now that you have tackled the myth, how do you handle the myth or how do you deal with the myth? For example, wewe na hiyo mandazi yako, as a Christian, unafanya aje? Hauwezi wakotia Bible. Unajua they are so good. The Bible says, thou shalt, and thou is not. Okay. Okay. Aki, wakishakuambia hivyo unafanya aje?
Na preach.
Unawapreachia, watasikia neno kweli? Eh? How do you deal with those myths of how a Christian should be?
I explain to them.
That's good. How?
Like, for example, unajua, unaweza kuwa anafaa kuperform vizuri. You tell them that hata kama siperform, you let God, hata hiyo unapata. So
Hiyo ni ukweli. So, those are some of the ways to deal with the myths. And also, it's okay to be tough as a Christian. Eh? Yes, it's okay kumwambia, we ni aje, mimi nimeokoka lakini God said love yourself first before you love others. Eh? So I'll eat these two mandazis in faith. Eh? Why? Uh-huh. Maandiko aje? Okay, so if a neighbor tells you to walk naked because they want your clothes, you'll walk naked. Hiyo ni? So that means you're also supposed to be tough, because if you're not tough, they'll torture you. For sure. So wewe upeana mandazi yako yote. Like if somebody asks for two mandazis and you've bought them, heri ukae njaa because you're a Christian. Ndio. So lazima at some point utaambia, I can't give you because nimebaki na hii moja, si ndio? And you will not tell them smiling. Okay. So, Wes anasema, as a Christian, you're not supposed to be tough. And I am saying, as a Christian, you're supposed to be tough. Sometimes, don't let people push you around because you're a Christian. Mtu akikuibia shati bana, mpeleke kwa mwalimu. We mwalimu, huyu ni mwizi. And ameiba shati yangu. Okay? Mtu akikunyorosha kidogo, wewe pia una flex, una defend yourself as a Christian. Okay? Lakini wewe ana think otherwise. Cheryl, uko side gani bana? Should you be tough as a Christian or should you just let people walk over you?
Sometimes you should be.
When should you be tough?
Kwa sababu wewe si tough. Aki wewe na ukai tough. Wewe unakaa kukanyagiwa tu.
Sometimes unafaa kuwa tough. Hauwezi sema ati mtu akikuibia kiatu unamwacha.
Unakuwa unampiga mabare mbili tatu.
Si ati mnafanya the hard way.
Okay.
Mnaenda unampeleka kwa maybe teacher. Unamwambia teacher huyu ameniibia na hataki kunirudishia.
So that's a good way to deal with issues. Okay. Eston. Eston ameenda. No, Eston is not there. You will tell us. Do you choose to be a tough Christian or heri we watu wa kukanyagia?
Mi naweza choose tough. Ingine inabidi tu ukuwe tough ndio watu wakuelewe.
Lazima ukuwe tough. Kwanza boarding bana. Wangapi wako boarding hapo? Hapo mbele, how many in boarding school? Wes is in boarding school. You are in day school. Okay. Boarding school lazima ukuwe tough kiasi. Now that we have handled the myths and how to deal with the myths, let's handle the true values of a Christian. Kuna zile ziko overstretched, lakini Wes, you as a Christian, hebu nipatie like three values zenye una feel ni okay as a Christian. Values za Christian. Wachana zile zenye ziko extreme, zile za Christians should go to the mountain after every 40 days. What are the values of a Christian? Uko humble. Historian. Yes. Sacrifice to the church. Aki, what are the three values as a Christian unafaa unaona watu wanafaa display?
Loving,
Loving, that's good.
caring, truthful.
Hizo tu. Cheryl?
Acceptance, forgiveness, and self-control.
Okay. Those are very good values. I know. I hope you guys keep them. Eh? Now that you have dealt with those, mmefunga shule obviously, si ndio? Na huku nje pia, unajua unafaa kuwa Christian kwa shule na huku nje, si ndio? So now you have dealt with the challenges you face as a Christian in school. What are some of the challenges you face as a Christian back at home? Cheryl, I'll start with you.
So you're supposed to be yourself and something that still working.
Wengine ufeelingi tu like wacha nijaribu tu kwenda huko leo, alafu nitaenda Sunday ni repent.
Kuna hapo saa zingine, lakini you obey first.
So wewe unaweza kuobey ni rahisi. Aki, uko home ukiambia watu umeokoka, what are the challenges you face?
Watu wa home sijaisikia wakinifanyia kitu ukiwaambia umeokoka, sijaisikia.
Wes, what are some of the challenges you face as a Christian? Do you meet friends who smoke bhang? You don't meet them. Na wakulewa? So all your friends are good. So you don't face temptations as a Christian? Kama gani? Hapa nje? Unajipata umeenda. Disobedient. Yeah, ziko by the way, ziko. From the crowd, Okay. What challenges do you face as a Christian back at home?
Maybe when you are at home, people do expect high from you. Like, for example, your friends, when you can't mingle with everyone. Because, for example, like when you are a true Christian, or you believe that you are a Christian, you can't work with people who are smoking bangi, or sometimes you find it hard to go to places like Bash because they will be like, now you are telling us that you are a Christian and yet you have found yourself in these places. So it's a bit tricky. Yeah.
You guys, I don't know if you're a Christian, but what are some of the challenges you face as a Christian back at home?
At home, some challenges I face is ni private, yani si ati tunaweza sema in public. Let's say kukosana na parents because of things that you think they are right to you, but they think it's not good. So you mnaweza stukia mmekosana. Yeah.
So I'm an example mzuri. We fight with our parents a lot, and it's okay as a Christian. Sometimes you find yourself arguing with your parents because we are emotional and we are human beings. And if that happens, you ask for forgiveness. Okay? So now with those challenges, how do you manage to survive out here as a Christian? Can you say that Christianity inakufanya survive zaidi, ama Christianity inakuwaste, ni kitu unakuwa achane nayo? Sherry, do you think Christianity is a good thing? Does it help you survive out here, ama it's just one thing you want to live?
It's a good thing, although kuna challenges, it's very good.
What are some of the things inakusaidia nayo? Three advantages.
Tuko na good rewards. For example, inafanya nini, maybe kenye na test ninafanya, unaona wengine wanaibia, wewe mwenyewe usiibie, that shows you are a good Christian. Na utapata au wenye walikuwa wanaibia, maybe watafast na wewe ndio upass kuwaliko.
Okay. First, are you proud of being a Christian? Christianity inakusaidia? Inakusaidiaje?
Kuwa Christian, watu wanakuwa macho na kwa maisha unakuwa na guide. Inakwambia what's good and what's not good, what's bad and what's good. Unapata most of the time kama watu wanaibia, conditions zako zitakwambia tu you are a sinner.
You brought something good conscience. We, Aki, kwa kukuwa Mkristo inakusaidia na nini?
Napata unakuwa na faith sana kuliko watu wengine. Like mama yako akiwa mgonjwa, watu wana, ama mtu akiwa na ugonjwa mbaya, unapata wewe uko stressed up, watu wengine wako stressed up. Saa watu wanaanza kusema ati wacha kwa hauoni mtu ako mgonjwa na uko stressed up. Saa inakusaidia tu kuwa faithful.
Inakupatia hope, eh?
Yes.
So, from the crowd, I'd like to get some of the advantages mnapata as Christians. And this time,
So like advantage, like ukiwa Christian una create favor from God. God has favor on you, like kila msee hata una shine 'cause wewe ni Christian.
Favor is very, very true.
Ukiwa Christian, you have a higher understanding of everything that's happening around you because una impact na knowledge nye msee si Christian hatapata through the Bible.
Any other advantage before we move from the crowd? This side, bana, mmenyamaza sana. Okay? No.
Advantages?
Kukuwa Christian inakuhelp kuuphold your dignity and also you are respected and you are treated as a counselor, meaning you are a picture and a calendar to people.
You're a good example. Nice. Kuna mtu anataka kuongeza advantage? You person with a lovely watch, do you have any advantage? You don't have advantages of being a Christian. You have any? Yeah. So I've heard you guys talk about so many things, but one of the most important things that helps you as a Christian is inakuguide. Ama aje, Wes? Wewe unangi kaa kukuwa Mkristo inafanya unalenga ngori mob.
Kuwa Mkristo bila si
Eh?
kuwa Mkristo
Eh. Kuna ngori zinakuhepa kama kulikuwa na wezi mahali wenye ni age mates wako, at least wakitafuta wezi watasema Wes ameokoka, endagi hizo meetings. Yeah? Inafanya unakuwa na good relationship with your parents because the Bible say we should obey our parents, ndio? Una find hamkosani sana juu wewe ni obedient. Okay? Inafanya unaweza handle pressure mingi kama temptations because you have faith and you can pray, si ndio? Ndio? Haya, so as we close up our show, our panelists watatuambia, kila mtu atatuambia, atapatia Mkristo mwenye ako hapa nje, teenager, advice. Okay? Just give them one advice of why they should remain a Christian, okay? I'll start with Chevy.
So for me, you should accept Christ and you will see that kila kitu itakuwa tu sawa. God ndio anatusaidia kwa world. So we as teens right now we are supposed to tutafute tu God, yeye ndiye atatusaidia kupitia hii stage yetu.
Yeah, that's a very lovely advice. Saki?
Kawe ni Christian, usisikize kenye watu husema. Itakulead kwa kitu mbaya because out there life is tough. Ukikosa kuwa na Mungu, life itakuwa challenging sana.
That's a very good advice, yeah? Wes. Wes.
As I always think that
Vitu za dunia ni nini, Wes? Wewe pia uko na mambo. Eh?
vitu za dunia ni yaani ile raha tu ya
Oh, raha.
just live relax life.
Yeah, thank you all for being there. So any teenager watching this, being a Christian has so many advantages. Some of them you have heard, some of them you've discovered along the way. You should maintain being a good Christian and serve as an example in your community, uphold the Christian's value. And with that, thank you all for watching our show. We have come to the end. See you all next Wednesday.